By the way, tunaambiwa siku zote kwamba mtoto mleavyo ndo vile akuavyo, lakini pia usisahau dalili ya mvua siku zote inakuwaga ni mawingu tu. Mtazamaji wangu, Wolper Stylish anaonyesha furaha yake maradufu zaidi. Alafu kitu kingine nikukumbushe tu pia, kumbuka kwamba Jacqueline Wolper bwana ni moja kati ya wale kina dada ambao walikuwa wanawishi sana kupata watoto, lakini pia ije kuwa furaha yao. Ameishare furaha yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, au vipi bwana? Na hii ndo raha ya kuwa na mtoto. That's why pia kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kupitia mtoto wa Wolper imempa furaha pia mama yake mzazi. Nikukumbushe tu kwamba Wolper bwana ni moja kati ya wale wakina dada ambao walikuwa karibu sana na familia ya WCB. Kuna time ambapo alikuwa na date pia na mtu mzima Harmonize, nadhani unalikumbuka lile penzi, lakini pia baadaye baada ya mahusiano kuvunjika, Diamond Platnumz alielezea pia kwamba kuna vitu vimewahi kutokea na nini. Alimuongelea pia Wolper kwamba aliwahi kumhusisha kwenye mazungumzo fulani hivi ya simu, yani kuna kitu kilifanyika pale katikati. Anyway, lengo langu lilikuwa si kukujulisha hayo, nataka ufahamu hili ambalo nimekusogezea siku hii ya leo ni kwa namna gani basi kijana wa Wolper ameweza kuishangaza jamii. Hawa watoto wadogo siku hizi wamekuwa na mambo mengi sana, mtazamaji wangu. Yaani hapo nyumbani ambapo umechili wewe, kuna vitu ambavyo anavifanya mtoto wako mpaka wanajiuliza hivi imekuwaje. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nimekifahamu na nimekigundua ni kwamba dunia inaenda kasi sana, so watoto wetu hawa siku hizi bwana hawana tabia kabisa zile za kizamani, wanaenda sana na usasa ambao upo sasa hivi. Vitu vingi vya sasa hivi ndo wao ambavyo wanavifanya. Unakumbuka pia kupitia Gossip Unlock hapa hapa juzi kati tulikusogezea kipindi ama clip ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha Tiffah Dangote, mtoto wa Diamond Platnumz, Princess Tiffah akirudi bwana, akionyesha uwezo mzuri wa kudensi, namna ambayo alikuwa anacheza unaweza ukahisi ni mtu mzima bwana, the way ambavyo alikuwa yuko very very happy. Sasa Rich Mitindo ndo baba mzazi wa mtoto wa Jacqueline Wolper na ndo mwanaume ambaye alifanikiwa kutuwakilisha ma men sisi wale ambao tulikuwa tumefeli kumpa kibendi dada yetu Jacqueline Wolper, lakini Rich Mitindo brother kaka alikuja akatu represent vizuri tu, na sasa hivi kajamaa kamekuwa, you can see, na kamekuwa kana vibe kabisa, kanacheza gidi gidi ya Chibu Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuwa kamechukuliwa video clip akiwa kanaicheza hii nyimbo kitoto fulani chenye swag na nini, Platnumz pia amechukua hiyo video clip na kuiposti kwenye ukurasa wake, ikiwa ni moja ya blessing ama kushukuru kwa kile ambacho mtoto huyu ameweza kukifanya. Au vipi mtazamaji wangu? Sana mbie nyumbani kwako hapo, kijana wako mwanao pia ana kipaji gani ambacho ukimtizama unakiona na unatamani pia uweze kushare na sisi Wanandhengwe, au vipi bwana? Mimi nitakupa kodi, sehemu ni moja tu ambayo unaweza kuandika maoni yako hapo chini, imeandikwa comment, click zeni, utazungumza na mimi sasa hivi kupitia Gossip Unlock, sehemu yote ambapo unaitizama Chamalawana time hii. Make sure pia umedropisha maoni yako, lakini pia jambo la muhimu pembeni hapo, si waga tuna kengele, una turn on notification, hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata kwetu kutokea hapa Gossip Unlock. Kitu kingine, make sure pia umesubscribe chama hili la wana. Mimi napenda vile ambavyo unaitizama Gossip Unlock. Kwa leo nimekusogezea hii story na nilitaka ni furaha ambayo Wolper Stylish yuko nayo. Unadhani kama mama ni furaha kiasi gani ambayo yuko nayo Wolper sasa hivi baada ya kumpata mwanaye, na ilikuwa ni kilio chake cha muda mrefu. Tumwombee pia dada yetu Tanzania Sweetheart Wema Sepetu aweze pia kutimiza ndoto yake ya kumiliki mtoto. Kama unakumbuka pia anatamani sana kupata mtoto kama ambavyo imekuwa kwa dada yetu Wolper Stylish, Mama Rich Mitindo huyu, au vipi? Furaha ya mwanamke yote duniani bwana ni kuwa na mtoto. So girls ambao mnapata bahati hata ya kuwa wajawazito alafu mnachezesha, God anawaona. Siku si nyingi, siku zinahesabika, wanasema hivyo wataalamu wa mambo. So make sure pia unakuwa mstaarabu and then unatulia, maisha yanazidi kwenda, mtazamaji wangu, au vipi? Mimi nafikiri kwa leo nime complete na nimemaliza siku yangu vizuri kwa kuwa nimeweza pia kushauri kipi cha kufanyia kazi, au vipi? Nafikiri sina deni kwa leo mtazamaji wangu. Kama nimekupanga pia kwa girls ambao mnapata vibendi alafu mnachezesha wenzenu wanafurahia watoto sasa hivi, lakini Kuna matatizo yake pia, baadaye unaweza ukakutana nayo. Nimetoa ushauri wangu kwa leo, au vipi? So inawezekana pia kwa Mwenyezi Mungu nikaandikiwa mengi kutokana na hiki ambacho leo mimi nimeweza kushare na nyinyi watazamaji wa Chamalawana Gossip Unlocked. See you next time. Niko very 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 powerful. Dakika chache nitakuwa nimerudi tena hapa GOWCP.